Machaji na manyonyo siwe jua tu ni mbaya. Mori yangu ameniambia ni aje? Juko area chaji tuende hivi Mathare tukavolunteer. Nikamwambia ni kabisa kwa children's home. We tuende hivi, unajua shughuli kama hizo ndio jaja wanga naingilia katikati jo unapata baraka. Sina nani tumedania mata hadi Mathare jo. So ni kushuka ni kukanyaga kubwa kubwa hadi wapi hiyo base. Usikii kosa ni machoche machoche machoche. Tukapita base fulani kumbe inakuwa na nini na kibrothel. Juu children's home iko nyuma yake. Tukafika hapo makwela washaniangalia wasema njoo huyu Malcom ule wa TikTok. Mimi nashangaa rada kwanza na maintain. Unaona washangaa we washakaa wanasema Malcom tunaonanga TikTok zako unasikia leo lazima tukuzungushie. Naambia tulieni. Anasema leo Malcom lazima utuguzishie kila mtu. Ati unasikia unasema leo lazima tusikie njoti imetoka majuu. Njoti imetoka majuu tena. Unasikia mwingine anasema kwanza itakuwa rwambe lakini wewe Malcom wewe ni bure. Unaona? Nikamwambia fanyeni hivi. Wacha tufike mahali tunaenda alafu sasa ndawarao. Akasema hakuna. Mmoja hapo hivi washatu hadi Gotha sasa kuizungusha zungusha hivi juu. Anasema Malcom njoo nimetoa. Mimi nashangaa rada jo. Unaona? Wakafungua kwanza kamlango kingine hapo akasema Malcom ni hapa ndani. Leo ni mkwere. Unasikia sasa kupiga hadi manduri ati woe. Nikajua leo nimepatikana mtu wangu. Hapa hivi siwezi watoka jo. Unaona? Nikamwambia simtulie mtu wangu, simtulie kwanza tupige shughuli alafu sasa ni warao. Hakuna, wameng'oa. Unasikia wakasema fanya hivi basi, nataka sisi wote utuspank njo uzidi jo. Tuspank njo uzidi. Alafu pia utuachie nini? Utuachie ya macho. Usikii ilibidi nimewachia nini punch jo. Alafu wakaekelea marasa hapo hivyo ni waspank. Nikawaspank, nikawaspank. Wanasema round 2 tena. Unasikia spank ya Mayolo imeweza jo. Mimi nakwambia mtu wangu hiyo chochote siendi tena. Usitake jua.